Makofi yako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi tena. Tunakuja mbele zako e Bwana, ikiwa ni siku yetu ya tatu e Bwana ya semina ambayo wewe umetupa. Ninaomba neema yako ikaonekane mahali hapa. Ninaomba uwezo wako Mungu ukajidhihirishe mahali hapa, na ufahamu wetu tuweze kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tupe kuelewa katika damu ya Yesu. Neema yako ya kuvuka ikawe pamoja nasi kwa damu ya Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, ongeza makofi.
Asante praise, praise, asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu Kristo. Yesu asifiwe tena. Basi tunamshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi aliyotupa tena. Leo ni siku yetu ya tatu, na binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya ambayo anazidi kuiachilia juu yetu. Haleluya. Lakini pia toka tumeanza semina ninaambatana na mtumishi wa Mungu, naomba wapungie kanisa mkono. Amen. Anaitwa Wizen Mwasomola, ni ndugu yangu, tupo pamoja, ni media team ambayo huwa ananisaidia kwenye masuala ya kurekodi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata haya mafundisho nafikiri baada ya siku hizi, kama sio leo usiku, tutaya upload kwenye YouTube channel yetu ya Mwalimu Ayubu Mwafyela. Amen. Mtumishi wa Mungu pia ni katibu wa vijana Diocese ya Dodoma, jimbo la Makao Makuu. Amen. Sasa tunaendelea na ujumbe wetu ambao tunatembea nao. Jana tulikuwa kwenye kipengele kinasema do's, si ndio eh? Do's and don'ts in relationship. Sasa tuliangalia do namba moja, tukazungumza habari ya kujua au kumjua vema mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kama jana ulielewa, punga mkono juu namna hiyo. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa leo tunaingia do namba 2. Yaani jambo la pili la kulifanya, andika shughulika au shughulikieni vikwazo vinavyowatofautisha. Shughulika au shughulikieni vikwazo ambavyo vinawatofautisha. Mimi nikiwa ninaandaa somo langu hapa nimeandika angali bado asubuhi, yani angali bado mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja sana ili mahusiano yawe ni mahusiano yenye ushuhuda na mahusiano yenye matokeo mazuri. Watu wawili wanatakiwa kujifunza kushughulikia vitu ambavyo vinawatofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mnaingia kwenye mahusiano lakini mnakuwa mmetoka familia tofauti, si ndio? Mmetoka maeneo tofauti. Na kitu mojawapo ambacho kinafanya ndoa nyingi pia zikafa leo ni kwa sababu watu hawa wanatoka kwenye familia ambazo wamelelewa tokea wadogo wakiwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Umemwona huyo jirani yako mpendwa? Yaani kwao na ulivyolelewa wewe na kwenu mpo tofauti. Amen. Amen. Tuko pamoja. Kuna sisi ambao kwa kweli tumelelewa kwenye familia ambazo wakati wa chakula tunajifanyia kujisevia, si ndio? Kuna dining pale ndani unaenda una save, lakini kuna wengine ambao tumetoka familia ambazo wakati wa chakula unapigiwa mluzi, unapewa tu ishara. Kwa hiyo ukichelewa, umeona tofauti. Tuko pamoja. Sasa just imagine wamekutana watu ambao wametoka kwenye utofauti wa malezi ya kifamilia. Ndio maana ndoa nyingi zina shida. Sasa kitu gani cha kufanyika? Inahitajika hekima watu wanapokuwa kwenye majira ya urafiki au chumba kuhakikisha wanashughulikia vikwazo ambavyo vinawatofautisha. Wangapi tuko pamoja? Punga mkono juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nimeandika eneo la kwanza ambalo tunahitaji kulishughulikia na nimeona ni shida kwa watu wengi ni utofauti wa kiimani. Utofauti wa kiimani.
Utofauti wa kiimani, na ndani ya imani kuna udini, kuna udhehebu, kuna ukanisa. Amen, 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 amen. Utofauti wa kiimani. Na hii nimeona mara nyingi inatokea. Huo unaweza ukashangaa mtu anatokea ambaye ametoka kanisa fulani na amepata mchumba wa kanisa jingine. Bwana Yesu asifiwe. Na unashangaa haya makanisa yana utofauti wa mapokeo. Amen. Sasa nimeanza kuona mara nyingi sana hii shida huwa inatokea. Unaanza kuona watu hawa wawili wanaanza kupitia shida. Wao wanapendana, lakini tofauti ya dini inakuwa shida kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika duu hii ya kuangalia au kusolve changamoto ya utofauti wenu, hiki ni kipengele cha muhimu kuangalia, kwa sababu kuna wakati lisiposhughulikiwa mapema mnaweza mkaingia kwenye ndoa. Amen. Baba anaenda kusali kusini, mama anaenda kusali kaskazini. Hayo mambo mnayaona kwenye familia yapo. Amen. Na kuna watu mpo hapa wametoka kwenye familia za type hiyo. Sasa kwa nini unaanza kuona na ina madhara makubwa? Bwana Yesu asifiwe. Na acha nikupe siri, mara nyingi Mungu wa mama ndio anakuwa Mungu wa familia. Sijui mnajua? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mwanamke ndio anakuwa Mungu wa nini? Wa familia. Kwa kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kushughulikiwa mapema, angalia mtu uliye naye, hakikisha kama kuna utofauti wa kiimani, utofauti wa kidini, utofauti wa kidhehebu, mnaushughulikia mapema angali ni asubuhi. Zaburi ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Angapi tuko pamoja? Punga mkono juu namna hii. Anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake anajaribu kutuambia kwamba kuna vitu hautaweza kuvishughulikia kama msingi wake ulikuwa mbovu. Hebu sema msingi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote zuri, jambo lolote imara linategemeana msingi uliojengwa kwenye hilo jambo. Haleluya. Ungekuja hapa mwaka 2006, 2007, 2005, ungekuja wakati wanajenga Yudo, ungeanza kuangalia hili jengo ambalo unaliona leo limekaa miaka mingi, ni kwa sababu ya msingi uliojengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, ukitaka kujua ukubwa wa jambo, angalia msingi wake. Mwambie jirani, msingi unaamua kitu ambacho kinatakiwa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi hiyo ya 11:3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maanake kuna wakati kama mtu hatashughulikia vitu mapema, baadaye atajikuta kwenye shida kubwa. Haleluya. Kwa ni beta. Na kuna watu mpo hapa unasema hivi, hajaokoka, hasali, acha niingie naye kwenye mahusiano, nitambadilisha mbele ya safari. Haleluya. Au huyu mtumishi atabadilika tu. Mtumishi jikubalie tu kwamba ufanye yawe sahihi, lakini atabadilika mbele ya safari. Haleluya. Na kuna kauli siku hizi mtu anasema kabisa, anasema kwamba labda Mungu amenikutanisha naye ili nimbadilishe, ninakubali. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni sahihi, lakini kitu cha kwanza cha kuangalia, angalia imani yako. Haleluya. Kwa sababu kuna watu walikuwa vizuri kiroho, viroho vyao vikafa. Kwa sababu gani? Hiki kipengele cha udini, udhehebu na utofauti wa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. So make sure. Wangapi tuko pamoja hapo kama unaelewa? Nimeandika hapo tofauti nyingi. Utofauti mwingine nimeandika utofauti wa kiumri na majira. Bwana asifiwe. Umri na nini? Umri na majira ni tofauti sana. Bwana asifiwe. Unajua ukubwa sio umri. Nadhani mnajua eh. Ukubwa ni maturity, kukomaa kichwani. Bwana asifiwe. Sasa leo tukiwa namaliza mwishoni mtaandika maswali nitaondoka nayo, sawa eh? Wangapi mna amani na hilo jambo? Lakini swali mojawapo ambalo unalijibu mapema watu wangeandika ni hilo. Hivi mtumishi ni sahihi kuoa au kuolewa au kuoa mwanamke ambaye amekuzidi umri? Bwana asifiwe. Naongea uongo? Na hii imekuwa ni debate Imekuwa ni mjadala maeneo mengi, watu wanajiuliza, je, ni sahihi aidha mtoto wa kiume kuoa mama au kuoa mdada ambaye amemzidi umri? Bwana asifiwe. Mpaka mtu mmoja mpunga mkono juu namna hii. Uwe na adabu uliyesema shangazi. Na sasa kizazi kimeharibika. Bwana asifiwe. Kizazi kimefanyaje? Kuna watu wanaitwa kina mshangazi, sawa? Mshangazi imekuwa ni kawaida, na leo tuna vijana.
Inategemeana mmepishana miaka mingapi. Haleluya. Inategemeana imepishana miaka, inategemeana mmepishana miaka mingapi. Haleluya. Inategemeana imepishana miaka.
Yaani alipiga swaga hiyo, acha ili nitembee naye twende sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hiki kipengele kinatokea cha utofauti wa majira na umri, na nimeona kimekuwa ni shida, watu wengi wanajikuta wanajiuliza, je, ni sahihi watu ambao wamepishana umri, hasa mtoto mdogo wa kiume kuoa mtu mkubwa wa kike? Ushauri wangu mimi, sio Mungu, ushauri wangu mimi, inabidi mpishane umri, lakini kuna level ya umri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level ya miaka. Usioe mtu ambaye amekuzidi miaka 15, haleluya, miaka 10, at least labda amekuzidi miaka mitatu, miwili. Race, mpo katika majira, ndio maana nimetamka habari ya majira, mpo katika majira yanayofananiana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaelewa hapo mkono juu namna hii. Wapendwa, mnanielewa? Hicho kipengele cha umri wangapi tuko pamoja? Amen. Utofauti mwingine nimeandika hapo. Utofauti mwingine ni utofauti wa mitazamo kuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Utofauti wenu katika masuala ya uwekezaji na matumizi ya fedha. Kuna mtu ni mzuri, sawa, ana shepu nzuri, tuko pamoja, ana sura nzuri, lakini hiki kipengele cha hela ni chipu. Kwa kama unaanza kujua mapema, unabidi uanze kuangalia huyu unamsaidiaje, toka hapo ground unatembeaje naye. Mwambie jirani, matumizi ya fedha. Ndio hapa tunakuja kwenye jambo la jana, nikasema hapa kuna watu huko chuo mnakubaliana. Haleluya. Kwa sababu kuna kitu leo utafanya, siku umeachana utalia. Hautalia kwamba amekuacha, ila utalia kwa sababu umewekeza. Halo? Hautalia kwamba wanawake wameisha, ila utalia kwa sababu bubu lako lote. Bwana asifiwe. Yaani huyo form 1 mwezi wa 10 huyo amekuja chuo kakutana na brother wa mwaka wa 3. Yaani akaomba pasipo kujua, wako kwenye mahusiano, bumu linaingia la kwanza, kaka akapita na zile hela zote. Yaani alienda na akaunti yake, akaenda na kadi yake ya benki, akachukua hela zote. Binti alipitia kwenye frustration. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe na kiasi ili siku ikitokea itakutokea usiumie sana. Bwana asifiwe. Mimi nataka watu wapone hapa. Haleluya, haleluya. Hebu mtikise jombe jirani, uwe na kiasi kwenye kuwekeza, kwa sababu kuna miamba, kuna miamba kule rumu anakula mkate maji, lakini kuna mtu amemlipia anakula kule chips kuku. Na anakwambia karibu chips na asante. Maisha ya safari ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani, wale jamaa walikuwa na moyo mgumu sana. Biblia inasema alikuwa anakula mikate na samaki. Nikwambie kitu kimoja, kajaribu leweka mkate na samaki vinaenda, kajaribu. Halo. Sasa angalia, unaweza ukawekeza sana kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sisemi tu kwa watoto wa kiume kwenda kwa watoto wa kike. Kuna wakati natokea mpaka kwa watoto wa kike kwenda kwa watoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unakuwa na kiasi. Hebu sema kiasi. Sema tena kiasi. Sema tena kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna watu nakasirika, hamtaki muwe na viasi. Sasa angalia jambo la mwisho kwenye utofauti. Nimeandika hapa utofauti wenu katika masuala ya huduma na mitembeo ya kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Emsema huduma. Biblia inasema kwenye Efeso, anasema akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, Wengine kuwa walimu na wengine kuwa nini? Wainjilisti. Bwana asifiwe. Tunaita five fold ministries, yani misingi mitano ya huduma. Sasa nataka nikwambie wewe hapo ulipo hapo umeangukia kwenye aidha kitu kimoja kati ya hivi vitano vya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nataka niongee hata na watu wanajiita waimbaji. Ni waimbaji mnajisarau, lakini reality na kwamba unaweza kuwa ni mwimbaji lakini ndani yako una huduma ya ualimu. Ngapi mnamfahamu Ambwene Mwasongwe? Ambwene Mwasongwe ni mwalimu wa neno la Mungu, si ndio? Ni mwalimu lakini ana present ualimu wake kwa kuimba. Bwana asifiwe. Kwa sio ukafikiri kuimba ni kama tu ni huduma ya kawaida. No, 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 no. Unaweza kuwa ni mwimbaji lakini mwimbaji ambaye ndani yako una karama ya uinjilisti, una huduma ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mwimbaji lakini ndani yako una grace ya prophetic. Ndani yako Mungu ameweka kitu cha unabii. Haleluya. Sasa hii huwa inatofautiana sana. Kuna wakati kuna baadhi ya familia zimejikuta kwenye vita kwa sababu hawakuseto mapema utofauti wao kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama ni mwinjilisti, baba ni mwalimu. Mimi nikasema siku moja, nilimuomba Bwana, Bwana nipe mke. Lakini usinipe mke anayehubiri kama mimi. Hello? Kwa sababu mimi ninakuaga sipo nyumbani zaidi ya siku 14. Nakuwa nimesafiri, niko mikoani. Siku hata 21. Umesafiri semina hii umeenda na huko. Haya, na mke wako naye amesafiri. Watoto wanalea nani? Wewe umeenda kwenye semina ya siku 7, mke wako ameenda kwenye mkutano wa siku 21. Mungu atakupa wa kufaa naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Masuala ya huduma haya yamewapelekea watu wengi kwenye shida. Bwana asifiwe. Usione waimbaji wakubwa wanaishia ndoa zao angani. Usiona anaenda point anasema mimi siendelei na ndoa. No, no. Hiki kitu walitakiwa kukishughulikia in the beginning. Ndio maana nimesoma Zaburi ya 11:3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kuna wakati kuna vitu vikiharibika hautaweza kuvishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama una huduma ndani yako punga mkono juu namna hii. Kama una huduma ndani yako, ongeza mkono wa pili, pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wakati fulani tukiwa wahubiri, wakati tuko chuo tulikuwa tunaomba, yaani ukiwa mhubiri unasema Mungu nipe mwanamke ambaye ni worshiper. Wewe ni mhubiri unaomba Mungu akupe mwanamke ambaye anaimba. Yaani ukienda kwenye huduma pale umekamilika. Bwana asifiwe. Mama anatangulia anaimba. Kama una hilo ombi, punga mkono juu namna hii. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Haleluya. Wewe mwangalie jirani wa jirani, unaombeje kwenye huduma yako? Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu kama unaelewa pigie Bwana Yesu makofi tena. Haleluya. Kwa ni muhimu hii namba 2, hakikisheni mmeweka chini tofauti zenu. Na kuna wengine unakuta wanatofautiana tu hata kwenye kuvaa. Tuko pamoja? Unaweza kadei tukaingia kwenye masuala mtu ambaye hataki uvae suruali. Halo? Kuna mtu anasema mtumishi, kwani kuvaa suruali ni dhambi au sio dhambi? Mimi sijui. Halo? Halo? Ah, mbona kwenye interview hamvai hizo suruali mnakwenda kuomba kazi? Mbona mvai? Mnavaa vizuri. Bwana asifiwe. Sasa kama hivyo. Haleluya, haleluya. Sasa nimeshaiona watu wanaingia kwenye mahusiano, sawa? Kinachokuja kuwatofautisha tu ni kipengele cha kuvaa. Tuko pamoja? Huyu mwingine anataka avae mashati ya vitenge, kwa anataka na yule dada ashone vitenge, avae suruali ndefu, shati au gauni ndefu mpaka chini na kitenge. Tuko pamoja? Ndio inatokea. Na hiki kitu kinatokeaga hapa chuo, huwa kinanichekesha. Kuna watu ni wachumba wanashona sare, wapigeni makofi jamani. Hebu kama una jirani kavaa kitenge, mwambie kipisi cha kitenge kingine kimeenda wapi? Mwambie kipisi kingine kimeenda wapi? Halo? Kwani kitenge ile wax inakuwa na pea ngapi? Sasa shati inatosha, pea haitoshi. Inakatika, inabaki. Lazima kuna kipisi kipo. Unakita kipo Mzumbe au Sua au kipo Mipango au kipo CBE, na mwamba yuko hapa. Halo? Mwambie jirani, lile shati lako la kitenge kipisi kingine kiko wapi? Mwambie dada, hiyo.
Au nimevaa kitenge. Kipisi kingine kiko wapi? Halo. Halo. Ni sad story, ni story ambayo inauma, ila nikikumbuka huwa naumia lakini nacheka. Nikiwa niko chuo, niko first year, niliwahi ona kapo nakwambia kile style ya kitenge lazima uone wamepiga. Kila at the end of the day tumetoka chuo, wamemaliza, napitia status nakuta mbona huyu mtu amekuwa engaged, kawa engaged na mwingine na sare zilishonewa. Huyu mmoja atalia, sio kwamba atalia tu, akikumbuka na zile sare. Sasa sijui zile sare anachukua anaenda kuchoma, mimi sielewi. Au anagawa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani kwa makini, sio kuchoma au mashati. Sasa pea yake haipo. Na hili naongea ninaenda mbele zaidi. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kimaombi sana, nitafundisha sana. Bwana asifiwe. Iko hivi, hii inaenda mbele zaidi, kuwa makini hata kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu leo utavifanya utasikia raha, lakini vitakuja kukucost in future. Na hili nakwambia saa hii, nataka ufanyie kazi leo. Ukiingia WhatsApp yako, angalia about yako ya WhatsApp. Kama umeandika ujinga, kafute. Umeandika about yako ya WhatsApp, Starboy. Kwani kwambie, mwaka fulani walikuja watu fulani wa ni taasisi ya kidini ikawa nataka wahasibu. Wakaenda chuo pale, wakaenda kuangalia watu ambao wameokoka na ambao watafiti kwa hiyo nafasi. Angalia wale jamaa tumefanya interview wa kuangalia GPA. Wakaanza kuwapitia kila mmoja Facebook. Anatumia jina gani? Angalia mapozi yake Facebook. Kama ni dada lazima ageuke upande wa pili. Ndio DP aliyoweka Facebook. WhatsApp wanaangalia about ya mtu. Ameandika mambo ya ajabu. Huyu hatufai. Wakaona ndio hivyo tu wanaweka watu pembeni. Mwambie jirani umeandika nini WhatsApp? Mwambie about yako ni nini? Bwana asifiwe. Watu mnaanza kuangalia simu zenu. I want to tell you, hallelujah. Kuwa makini hata vitu ambavyo unaposti. Kwa sababu kuna wakati leo unaweka DP na nitafundisha kesho habari ya privacy in relationship, namna ya kuhakikisha unakuwa na mahusiano ambayo wakati mwingine yana siri zake. Hallelujah. Kuna mtu umeingia kwenye mahusiano, kitu cha kwanza umeposti mtu Instagram, umeposti Facebook, umemweka DP WhatsApp. Nataka nikwambie, siku umeachana utatafuta kufuta hizo picha na umesahau password. Unaingia FB na unataka password, unamwambia mpendwa, umesahau password. Halo, mwambie jirani kuwa makini. Mwambie kuwa makini na vitu unavyoposti. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale ndugu zangu ni mafundi, mnaposti memes, unaposti meme asubuhi mpaka jioni, mpaka nakuita meme queen, meme king. Yaani tukitaka kucheka tunapita kwenye akaunti yako. Waangalie hapo hapo ndani. Anaposti meme asubuhi mpaka jioni. Make sure, Bwana asifiwe. Kuwa makini na kitu ambacho unaposti. Haleluya. Kama mnaelewa punga mkono juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu mpige Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Haleluya. Wangapi anaambia mtumishi kuanzia leo tunabadilika namna ya kuposti vitu? Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuna wale wataalamu wa kuposti. Mkiposti birthday, analiposti zote. Huwa wananikera kuliko kawaida. Zinafuatilia mahusiano, urafiki, uchumba na mpaka ndoa. Tukizungumza habari ya uharibifu, andiko ambalo linatusaidia ni kile kitabu cha Ayubu 28 ule mstari wa 22. Ayubu 28 mstari wa 22 anasema, uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili jambo la tatu ni jambo la kiroho sana. Haleluya. Ni jambo la kiroho sana. Kuna wakati haya masuala ya ndoa huwa yana vita zake za kiroho. Kristo asifiwe. Sasa kama kuna wakati mzuri wa kushughulikia hivi vitu ni wakati huu, in the beginning, mnahakikisha mnapata muda mzuri wa kuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu Ayubu 22:28, Ayubu 28:22 amesema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake Kwa masikio yetu. Nataka nikwambie hivi, mara nyingi kitu ambacho adui anakitafuta kwenye maisha ya watu wengi, anatafuta kuua. Hebu sema kuua. Sema tena kuua. Ukianza kuona kuna vita inatokea mahali popote, aidha vita ya kuishia njiani, vita ya kusitishwa, vita ya kupoteza, vita ya uharibifu, mara nyingi huwa inakuwa imelenga kuua kitu kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nilikutazamisha habari ya kusudi. Sasa angalia, katika masuala haya ya ndoa na mahusiano na uchumba, kuna wakati adui anaweza akaachilia mauti. Hebu sema mauti. Sema tena mauti. Hebu sema kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninakataa mauti. Ninakataa mauti kwenye familia yangu, eneo la ndoa, kwenye familia yangu, eneo la ndoa, kwa jina la Yesu. Na kwa nini nimetamka habari ya familia? Kwa sababu kuna aina ya familia wamewekwa kwenye limitations. Kuna aina ya familia zipo kwenye mipaka na vizuizi. Unashangaa ni familia ambayo wadada wote wagaolewi, na kama wanaolewa wagadumu kwenye ndoa. Ya mambo yapo kwenye jamii. Bwana asifiwe. Utashangaa familia nzima watoto wa kiume wanaozaliwa hilo eneo ni watoto ambao hawaoi, na hata kama wakioa ndoa zao hazidumu, na hata zikidumu kwenye hiyo familia unakuta ni ndoa ambazo zina mitaro. Nilikuwa naomba dada mmoja anasema, mtumishi, mume wangu amenioa zamani, lakini jambo la ajabu ni kwamba saa hii sisi ni Wakristo, ananiambia anataka kuoa mke wangapi? Wa pili. Nikamwambia haiwezekani, lakini wakati nazidi kuomba, Roho Mtakatifu kanisemesha ya kwamba kitu hiki ambacho kipo kwa huyu kijana ni kitu cha kupatilizwa, kipo kwenye ukoo wao. Baba yake alikuwa hivyo, babu yake alikuwa hivyo, babu dogo zake wote ni watu ambao wakioa wanaongeza wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uangalie upo kwenye mahusiano na mtu aina ipi. Haleluya. Unaweza ukamlaumu mtu ya kwamba mbona haeleweki, lakini kumbe yupo kwenye chains, yupo kwenye minyororo. Ni kawaida kwenye koo yao kuwa na hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila uharibifu kwenye familia yangu kwa jina la Yesu, kila mipaka ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema ninaikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Na hapa nimeongea habari hicho kipengele, nimeanza kuona watu wengi, wengine wanachelewa kuolewa, wengine wanachelewa kuoa, lakini wamefungwa kwenye kipengele cha roho ya uharibifu. Kitu ambacho adui anafanya, amewafunga. Unakuta kwenye koo yao ni koo ambayo ndoa huwaga hazidumu. Okay, ngoja nikukumbushe miaka ya zamani. Miaka ya zamani huko walikuwa wazee wanawaambia vijana, nyumba ile sio ya kuoa, nyumba ile sio ya kuolewa, na wanafuata, wanasema kabisa nyumba ile huwaga wadumu kwenye ndoa, au nyumba ile ina tabia fulani. Maana yake unashangaa ya kwamba hata kama mtu atazaliwa ana tabia nzuri, ila shida ya familia, changamoto ya familia, historia ya familia inamwangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nataka upate uchungu. Sema kwa jina la Yesu, historia ya familia yangu haitanizuia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mimi natafuta kijana mmoja, dada mmoja ambaye utasema hivi, hata kama mama yangu hakudumu kwenye ndoa, ila mimi ndoa yangu itadumu kwa jina la Yesu. Hata kama baba yangu hakudumu kwenye ndoa, ila ndoa ya kwangu itadumu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Hebu mtikise, mwambie jirani, mwambie jirani, Mungu akupe neema ya kuandika historia mpya. Mwambie jirani, kila mipaka mliowekewa kwenye familia, mwambie jirani, siku ya leo tunaiharibu hiyo mipaka. Natamani mtu mmoja ukavunja historia ya familia yako. Haleluya, haleluya. Sio kama kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe. Ni kweli kwenye ukoo wenu wote, yani mwamba aliyetoboa anamiliki bodaboda, wewe sema mimi nitakuwa wa kwanza, nitapeleka gari kwenye nyumba ya baba yangu, nitajenga, nitakuwa wa kwanza. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wakati adui anaweka boundary, anaweka limitation. Kuna mstari unachorwa ya kwamba yoyote atakayezaliwa kwenye ukoo hata hapa. Ndio maana kuna watu mnapigwa vita kwenye masomo, hiyo vita sio ya kwako. Turn back. Ukianza kuchunguza utaanza kuona hata dada zako walipigwa vita, hata kaka zako walipigwa vita. Maana ni kitu ambacho kinazidi kutembea katikati ya familia. Hebu sema kwa jina la Yesu, sitazuiliwa na historia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi nataka moyo wa kwanza kumiliki PhD kwenye koo zenu? Haleluya. Wangapi nataka moyo wa kwanza kuwa maprofesa kwenye koo zenu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja nikakaa nikakumbuka, nikaangalia huko watu wote akina Mwafyela kule Mbeya, Tukuyu Kandete huko. Nikachunguza huko wote akina Mwafyela, hajawahi tokea mtumishi. Mungu wangu, nikisema hili tatizo. Bwana asifiwe. Lakini nikaanza kumuuliza siku moja nimehubiri nikiwa niko Olevo, nimehubiri kanisani, kuna mzee akanifuata, akaniambia, akaongea Kinyakyusa akasema, lakini mbona kwa kina Mwafyela hakuna watumishi? Alikuwa sahihi. Bwana asifiwe. Kama ambavyo leo watu wanakuambia, mbona ukoo waka sio ukoo wa kusoma eh? Ukoo sio ukoo watu kuolewa. Ndio maana kuna watu hapa wanapigwaga vita kipengele cha kuolewa, kwa sababu ni mtu wa kwanza anatokea kufanya hicho kitu. Kwa hicho kitu kwao sio cha kawaida, na adui mara nyingi wanatafuta kusimama kuzuia kitu kisitokee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi nitaandika historia. Natafuta mtu mmoja ambaye utaandika historia kwenye ukoo wako. Ukaandika historia mpya kwa jina la Yesu. Ukaandika historia mpya kwa jina la Yesu. Hebu sema nitaandika historia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kwenye masuala ya uchumi. Masuala ya nini? Jifunze kumwambia Mungu, nataka niandike historia mpya ya ukoo wangu. Ni kweli ukoo wangu ni watu wa maisha aina fulani, lakini kwa mimi na watoto wangu tukaandike historia mpya. Yoshua anasema hivi, chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutatembea na Bwana. Haleluya, haleluya. Sema mimi na nyumba yangu tutaandika historia mpya. Sema mimi na watoto wangu tutaandika historia mpya. Hebu simama kwa miguu yako, nataka twende kwenye maombi. Nyosha mikono juu namna hii. Rada bakora bashanda rabakora basaka. Yes, katibu shika maiki. Nyosha mikono kabisa juu namna hii. Sikia. Nitakutajia dalili chache za watu ambao wamefungwa kwenye roho ya uharibifu. Na nitakutajia kwa namna ya ndoto. Leo tutagusa kwa sehemu kwenye kuomba na kuna watu watafunguliwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wako hapa wanaota ndoto. Sikia hizi ndoto nimeziandika hapo kwenye notes zangu. Unaota ndoto unavikwa pete. Imekuwa ni kawaida. Unaota ndoto unavikwa. Mwingine anaota ndoto anajifungua. Mwingine anaota ndoto ananyonyesha. Mwingine anaota ndoto anaingiliwa kimapenzi. Zimekuwa ni ndoto ambazo zinajirudia kwa watu wengi, na hizi ni ndoto ambazo mtu akiota zinaashiria ana vita kipengele cha uzao na masuala ya kifamilia. Na kuna wengine wanaota ndoto, unaota ndoto umerudi kijijini kwenu nyumbani. Hii ni ndoto ambayo inaashiria kwamba upo kwenye chains za kifamilia. Kuna baadhi ya roho za asili za familia bado zinakufuatilia. Bwana asifiwe. Funika macho yako mahali ulipo, funika macho yako. Rada bakora bashanda rabasata ya manda rabakora. Jata la da baasete lelelele boshata ya manda rabakora bas.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Sala da bakora baba bashanda rabakora basata ya manda.
Wewe ni mfalme,
Yes Lord, yes Lord.
umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme. Inua kinywa chako tumwambie Bwana wa kuabudu.
Nyosha mikono juu kabisa.
Na kuabudu wewe ni Mungu.
Yes Lord. Shala da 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 basata.
Nyanyua sauti yako. Hakuna kama wewe. Yesu ni mfalme wa falme.
Shata la shala da.
Bwana umeketi mahali pa juu sana, mahali pa juu palipoinuka Jehova. Yesu,
Paza sauti, paza sauti yako. Yes Lord.
sikia sauti yake. Bwana nakuabudu. Yesu umeketi mahali pa juu sana, hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme. Nalitukuza jina lako Bwana.
Yes, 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 yes. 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 Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Rabakora, rabakora, basaka. Riana, rabakora, basaka. Radabakora, basaka. Hebu nyosha mikono juu namna hii. Nyosha mikono juu namna hii. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila ajenda ya giza, tamka kwa imani. Sema kwa jina la Yesu, kila ajenda ya giza inayotoka kwenye asili yangu, kwenye familia yangu, kila aina ya vita kwenye elimu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu za giza, nguvu za kipepo ninazikataa, ninazikataa. Usiku wa leo ninavunja kila ajenda ya giza. Kama unataka msaada wa maombi, unasikia kupungukiwa nguvu, hebu kimbia mbele hapa. Ukiendelea kuomba, kimbia mbele tuombe nawe hapa. Radabakora bashanda rabasaka rapapapasete riapapasaka yamanda rekata yadabakora basaka. Wewe sogea mbele, sogea mbele, unahitaji msaada wa kimaombi. Raposokorobokoria yakarabakora basaka yakarabakora basaka saladabakora bakora basaka yandarabakora basaka yandarabakora basaka saladabababababa yakarabakora basaka yandarabakora basaka shasia dasia bosi saladabakora basaka yandarabakora baseke sakarabakora basaka. Sikia, sikia. Roho Mtakatifu ananisemesha hapa. Kuna watu mnaota ndoto. Nimekwambia kuna watu wanaota ndoto na vikwa pete. Si kama unajua interpretation ya kuota ndoto na vikwa pete. Kuvikwa pete maana yake ni kumilikiwa. Being possessed. Na unashangaa kila unapoota hizo ndoto unapigwa vita kwenye eneo la mahusiano. Haijakuwa kawaida. Nataka tuombe hapa, upite mbele. Kama una vita kipengele cha ndoto, kimbia hapa, Mungu akufungue. Na leo unafunguliwa. Na kama una udhaifu wa kiafya, mwingine una udhaifu wa tumbo, mwingine majira ya mtihani kichwa kinauma, majira ya mtihani tumbo linauma, majira ya mtihani miguu inauma, majira ya mtihani miguu inawaka moto. Roho Mtakatifu ananisemesha hapa. Ananisemesha juu ya mtu ambaye una shida ya meno, una shida ya meno, una shida ya meno. Kuna wakati meno unakutesa. Kimbia mbele. Na imekuwa ni ugonjwa ambao ni kawaida kwenye ukoo wenu, ni kawaida. Umekuwa ni ugonjwa wa kurithi. Rapashanda rabakora basete reba babakora bashanda rabasaka. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kutangaza. Tangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapo soko rapo. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu. Kata kitovu, kata kitovu, kata kitovu. Yesu, kata kitovu, kata kitovu, kata kitovu. Jitengamanishe na hizo roho za ukoo, jitengamanishe na hizo roho za ukoo kwenye eneo la ndoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia moto, Moto unapita, moto unapita, magonjwa kuachie.
Nataka utamke kwa imani, utamke kwa imani. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.